Naitwa Salim.
Miguel, salimia, salimia Waislamu.
Ati unaitwa nani kijana?
Salim.
Mama ako wapi? Ni huyo mama? Na wewe ni Muislamu?
Mm.
Na mama hajakuwa Muislamu?
Mm.
Hebu mwambie awe Muislamu na mapema, asiende motoni kwa shetani, sawa? Hebu mwambie hivyo.
Kuwa Muislamu mapema, usiende motoni kwa shetani.
Motoni kwa shetani.
Umesikia?
Ndio, nimesikia.
Amesikia. Kwa hivyo so dini ya Kiislamu ni nzuri sana.
Sema
And dini ya Kiislamu ni nzuri sana. By the way, sisi as a Muslims tunapendana, tunakuanga kimoja. So mi naweza ambia kila mtu tuko naye hapa ni poa tukiwa Waislamu.
Tutawaletea mabuibui insha Allah.
Insha
Next time nikija hapa nawaletea buibui kila mmoja. Mpaka wewe dada umeogopa umekaa mbali, nitakuletea.
mimi kidogo, mimi am Muslim, si ndio? Mimi ni Muislamu. Sometimes unaona we ni Muslim, si ndio? Like unaona una lifestyle tunaishi, si ndio? Hatuna watu wa kutusupport, umenipata? Mtu unaweza penda kuwa Muislamu. By the way, mimi ni Muislamu na nilislimu, sikuzaliwa kuwa Muslim, nilislimu na napenda dini yangu sana. So unaona pande yangu
Company.
si company on my side, yani ndakwambiaje, inafika mahali unarudi unaona nikiwa Muislamu venye nilislimu, aya, nilifurahia sana, napenda Uislamu tangu nislimu, napenda Uislamu sana, napenda hiyo dini sana. Hata marafiki zangu nimeslimisha marafiki zangu wengi sana na hiyo dini ya Kiislamu. So shida inahonga inafika mahali ni unaona kitu like ka buibui, Unaona kitu ka buibui sometimes, mtu anakosa, umenipata? Unaona kama siku ya Eid, inafika siku ya Eid, siku ya Eid lazima sisi kama Waislamu inabidi ubaie mtoto wako nguo ya Eid, wewe mwenyewe ukue unasherekea hiyo Eid cause ni siku yetu kubwa. Sasa inafika mahali unarudi unaona sawa, we ni Muslim, uko na buibui, uko na buibui moja, si ndio? Hata kama ni dhira, dhira is cheap. Unaona like ukiwa na dhira, uko na dhira ngapi? Uko na dhira mbili ama dhira tatu. Na hizo siku zingine zote wanawake tumeruhusiwa kuswali wapi? Kuswali kwa nyumba. Lakini on Friday, Ijumaa, wanawake inafaa tunafanya nini? Tuenda tuna swali wote msikitini. So unapata mtu ukienda msikitini, uenda kuswali, unarudi unapata nguo ulikuwa nayo last Friday, yani like unashindilia tu.
Yaani watu wanaona ubadilishe nguo.
Watu wana ubadilishi nguo na kidogo unaingia msikitini unapata oh sijui nini nini nini. Ndio mtu aingie msikitini kuangalia mavazi ya mtu. Mtu unaingia msikitini kwenda kuswali swala zako na dua zako zifike kwa Mwenyezi Mungu. So ingekuwa vizuri nyinyi as kama wewe ingekuwa
Kwa hivyo ina maana tukiwaletea mavazi ya Kiislamu mtavaa Kiislamu.
itakuwa poa sana na ndashukuru, ndasema alhamdulillah. So kama sasa isingekuwa like ati nimevaa jeans, sijui nimevaa nini, umenipata, ningekuwa niko poa. Lakini sasa unarudi unaangaliaje nguo zako, hata ukiamua kujistiri unajistiri, lakini sasa unarudi unaonaje hizo nguo zako za kujistiri ni kidogo, umenipata, ni chache.